Tume ya Uchaguzi ni chombo muhimu sana ambacho kwa hakika Wazanzibari wote na Watanzania kwa ujumla tunakitegemea katika masuala mazima ya usimamizi wa shughuli zote za uchaguzi ndani ya nchi yetu. Lakini nakupongezeni kwa sababu Wazanzibari na Watanzania tupo wengi, lakini sisi wachache ndio tumepata nafasi, au nyinyi wachache ndio mmepata nafasi wa kuchaguliwa ama kuteuliwa kwenye shughuli hii. Lakini msingi ni kwenda sasa kutekeleza yale majukumu ya tume ambayo yamepangwa kisheria. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza la pongezi. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe, nilitaka niseme tuna jukumu kubwa ndani ya nchi yetu kuhakikisha tunasimamia shughuli zote za kisheria na kikatiba za Tume ya Uchaguzi ndani ya nchi yetu. Kila mmoja ajitahidi sana kutimiza wajibu wake. Kama ambavyo tumekula viapo vyetu, twende tukavilinde viapo vyetu na twende tukaheshimu viapo vyetu. Yale ya jamii yanaendelea kubaki, lakini ethics za kazi zetu na utaratibu wa kazi yetu uamuliwe kwa mujibu wa utaratibu wa tume ilivyo na si vinginevyo. Kila mmoja ametoka katika mazingira tofauti. Mazingira hayo, hao ambao wametupendekeza wanajua kwamba wanatuleta kwenye chombo ambacho kina utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo mimi nisisitize sana, twende tukafanye kazi tume tukiwa wamoja, twende tukafanye kazi tume tukiwa sote lengo letu ni moja la kusimamia utaratibu, lakini sheria, kanuni, katiba na miongozo ya nchi yetu. Tukilifanya hilo kwa umakini litaweza kutusaidia sana, lakini kuepusha mambo mengine mengi ambayo kila mmoja amekuwa na hamu kwamba mambo yaende vizuri zaidi. Changamoto mtazipata kama binadamu, maana hakuna eneo ambalo utakwenda utakosa changamoto. Kama kiongozi wa nchi, rais yuko pale na unasikia watu wanasema, hamwezi kuwafurahisha watu wote, lakini tunaweza kwenda kwenye utaratibu ambao hata mtu akikuuliza basi sababu ya ipo. Twende tukafuate misingi yetu ya sheria, tusitoke nje ya misingi na maadili ya kazi yetu. Kazi hii ni kazi ambayo Watanzania wote na hasa hasa Wazanzibari wote wanatuamini sana, na wote wanapeleka masikio yao, macho yao kwa tume yetu ya uchaguzi, na hasa ikifika ule wakati wa uchaguzi. Sisi huku tunaendelea kuhamasisha na kuendelea kusimamia amani na utulivu wa nchi yetu, na hili tunakuwa tukilisema sana kwamba maisha yetu yanahitaji amani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia maisha wenyewe yatakuwepo, yapo sasa hivi kabla ya uchaguzi tunaendelea nayo, yatakuwepo wakati wa uchaguzi na yatakuwepo baada ya uchaguzi. Sasa haya yote twende tukazingatie kwa kulenga maslahi ya nchi yetu, lakini maslahi ya wananchi tunaowaongoza. Niwasisitize tena kutoa mashirikiano kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti, lakini na kamati yote, tume yote, na sisi viongozi kwa upande wetu, yale ambayo yanatustahikia sisi tuko tayari kutoa ushirikiano muda wote.